Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fih. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kila sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye kwa uwezo wake na utukufu wake ametukutanisha katika kipindi chetu adhimu cha Ijumaa, si kwa uwezo wetu isipokuwa ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi alhamdu. Na leo ndani ya kipindi chetu hichi katika wakati wetu uliokuwa adhimu, tulikuwa tunaeleza masala mazima ya ndoa toka katika darsa zilizopita, na leo pia lipo jambo katika masala ya ndoa nataka tulieleze ili tupate kuchupata faida yoyote ambayo kila mmoja akikaa baadaye ataifikiria kwa umakini na ataichukua akaifanyie kazi. Ndoa haina uvumilivu. Inawezekana ikakushtua sana, kwa nini nimesema ndoa haina uvumilivu? Naam, leo tunapokea sana malalamiko, tunapokea sana magomvi, tunapokea sana kadha wa kadha, ni kwa watu kushindwa kuvumiliana, ndicho ambacho kilichosimama, na ndio maana tukasema ndoa haina uvumilivu. Ndani ya ndoa kipo kitu muhimu sana. Kitu hiki ukikizingatia kwa umakini ndio utatambua kwamba maisha ya ndoa au ndani ya ndoa hakuna uvumilivu. Ukifikiri kwa umakini na laiti kama utazingatia kikweli kweli neno uvumilivu, hivi kwa akili ya kawaida, kitu ambacho utakivumilia maana yake ipo siku ni lazima utakichoka. Kitu chochote ambacho kadri inavyoishi unakivumilia tu, mimi navumilia tu, ipo siku utachoka kuvumilia. Na ukichoka kuvumilia, maana yake itakuja sasa tatizo kubwa. Na ndiyo maana leo hii miongoni mwa malalamiko mengi utamsikia imma mke anasema au imma mume anasema, mimi nakuvumilia tu wewe. Na inawezekana kisa wamepata watoto ndo atasema mimi navumilia kwa sababu ya wale watoto wangu tu, ingekuwa watoto wangu hawapo hatujazaa, mimi na saizi tushaachana. Ndio maana tunasema ndoa haina uvumilivu. Umesikia maelezo haya na kisa hichi, inawezekana haijakutokea wewe, bali yupo mtu limemtokea jambo hili, anamwambia ima mumewe au ima anamwambia mkewe, mimi nakuvumilia sana we, yani nakuvumilia kwa kiasi kikubwa sana, laiti kama ingelikuwa kuna uwezo mimi naye tushaachana. Anamvumilia ima mume kazi yake ni kumpiga sana mke, yani kuna wanaume kazi yao ni kuwapiga sana wanawake, yule mke anavumilia. Ima huyu mwanamke kinachomfanya anavumilia, huyu mume inawezekana ana nafasi kubwa sana kwenye familia yake. Ima linapotokea suala la msiba, linapotokea jambo lolote, yule mume ndio anasimamia taratibu zote za uendeshaji, hususan katika gharama, lakini pia hata katika michango mbalimbali, mume anaonekana ana nafasi kubwa sana. Kwa hiyo mke pamoja na kupigwa ndani, pamoja na kufedheheshwa, pamoja na kudhalilishwa, anavumilia kwa ajili ya hilo. Avumilii kwa kitu kingine chochote, avumilii kwa dhati ya kumpenda, la, anavumilia kwa sababu mume huyu anaisaidia familia yake. Lakini pia inawezekana mume naye anavumilia kwa mke, ima kwa sababu mke huyu ana jambo fulani, lakini mume huyu anadhalilishwa. Mke huyu ndio akienda kwenye sehemu, ima atamdhalilisha mumewe kwa tabia mbaya, kwa tabia chafu, kwa tabia ambayo zisizopendeza kwa mtu ambaye leo hii anaitwa mke wa mtu. Mume naye anavumilia. Kwa kule kuvumilia kwake, lipo jambo linamfanya avumilie, na ndio maana tumesema ndoa haina uvumilivu. Ndoa ina jambo lake muhimu sana, na kama litapatikaniwa hilo, maisha ya ndoa yatakuwa ni mazuri na yatakuwa yana tija na yatakuwa yana faida kubwa sana. Na hili ambalo nimelikusudia leo hii katika pointi hii ni Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Al-Qur'an Al-Karim, katika surati Ar-Rum Aya nambari 21, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anatueleza, na ndiyo maana nikatoa maneno haya kuisemea kwamba ndoa haina uvumilivu. Isikilize aya hii kwa umakini sana, ikiwa utaielewa kwa uzuri utajua kwa nini ndoa haina uvumilivu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha leo hii kwamba ndani ya maisha ya ndoa hakuna uvumilivu. Yapo mambo ya msingi sana. Jambo la kwanza analisema Allah, wa min ayatihi, katika alama za uwepo Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ndoa ni alama miongoni mwa alama za uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Ni an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni kutuumbia sisi waume azwajan, wake. Ukimpata mke, ndugu yangu, lipo jambo utalipata. Nini utapata? Litaskunu ilaiha, utapata utulivu. Hivi leo hii nikuulize kwa akili ya kawaida, ikiwa sehemu unapata utulivu, ikiwa mke sehemu anapata utulivu, lakini pia ikiwa mume anapata utulivu mzuri kwa mke huyo, hivi ndani ya utulivu huo, ndani ya kutulizana huko, mtu huyu hata akilifanya jambo lolote, yani kwako wewe katika yale mapenzi ambayo unayapata ndani yake, kwa kule kutulia, anapokujali, anapokuhendo kwa kiasi kikubwa, ni lazima ndugu yangu utapata kitu kinachoitwa upendo. Hakutokuwa ndani yake na uvumilivu. Ukivumilia manake ipo siku utachoka. Kwanza ni alama. Alama hii ndio inatuonyesha kwamba ndani ya maisha ya ndoa hakuna kuvumiliana, kwa sababu mkitambua kwamba ndoa ni alama ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani nyie mnatukuza uwepo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini mume akatambua kwamba huyu mke nilitaskunu ilaiha, na ndiyo maana unaambiwa unapotaka kutafuta mke, tuliza akili yako kwa umakini, mtafute mke wa kikweli kweli, usimtafute mke wa muonekano. Usimtafute mke wa muonekano tu, lakini ndani ikawa ni shida, ni matatizo. Mtafute mke wa kikweli kweli, mke ambaye atakuwa litaskunu ilaiha, atakuwa ni mwenye kutulia, atakutuliza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitulia kwa Mama Khadija. Alitulizana kwa nini? Kwa sababu Mama Khadija alikuwa ni utulivu wa kiasi kikubwa, na ndio maana Mtume alitulia kwa hali zote. Mtume hakuwa anamvumilia Mama Khadija, la shakal. Mtume alikuwa ametulia kikweli kweli. Ndugu yangu, hebu jiulize, ikiwa siku umesikia neno hili ukiwa unaambiwa na mkeo, mimi ninatulia kwa sababu nakuvumilia tu kwa sababu ya watoto, lakini nakuvumilia kwa sababu unatujali sana katika familia yetu, kuna kitu kimekosekaniwa. Kitu gani? Allah anaendelea kusema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Hapa sasa, hapa ndiyo Allah anatufungua, ni kujalia kati yenu mapenzi na huruma. Ndoa ni mapenzi na huruma. Ndoa hakuna kuvumiliana. Ukiona mnavumiliana, ipo siku mtaachana. Ukiona mtu anakuambia nakuvumilia tu, ipo siku atashindwa kuvumilia, atakwambia leo kila mtu na mpango wake, nipe talaka yangu, maisha yaishe. Lakini kukipatikaniwa kitu, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, ikijaliwa kati yenu mapenzi. Kuna mapenzi jamani, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amesema mawadda. Tambueni na kujua nyie wanandoa, yako mapenzi yanaitwa mawadda, ni mapenzi kati ya mume na mke, ni mapenzi ya ndani kabisa. Leo hii ndoa zetu nyingi zimekosa mapenzi ya ndani. Yawezekana mke aliolewa kwa sababu yenyewe inawezekana ilikuwa ni kazi nzuri ya huyu mume, lakini pia inawezekana huyu mume alimuoa huyu mke kwa sababu tu ya muonekano wa taswira ya uzuri wake, lakini ndani ya maridhiano ya nafsi yake hayakuwa kikweli kweli. Ndani yake humu ipo siku mke huyu atakuwa anafanya mambo machafu, atakuwa anafanya mambo ambayo hayamridhishi huyu mume, lakini huyu mume anavumilia kwa sababu kipo kitu ambacho yeye amekipenda kwa mke huyu. Ndugu yangu, tazama kwa umakini, nafikiri kwa umakini. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika hii aya, hii alama inahitaji watu wenye kufikiri, yani fikiri kwa umakini na tambua. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatuelekeza kuhusiana na mke anapotakiwa atafute katika vile vigezo, alisema kigezo cha dini, hakusema uzuri. Mwisho akasema pambana sana, chupu chupu, yani pambana upate mke mwenye dini. Ukipata mke mwenye dini, ndiyo mke huyu ndani yake utayapata mawada. Hatosema anakuvumilia, kwani atasema anakupenda kwa dhati. Anayekupenda kwa dhati atakubaliana na yote ambayo wewe uliokuwa nayo. Asiyekupenda kwa dhati hawezi kukubaliana nawe, kwa sababu atasema mimi nakuvumilia. Vile tulivyo wanadamu, kila mwanadamu ana udhaifu wake, na Mola anatuambia wa khuliqal insanu dhaifan, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu katika udhaifu. Yani kila mwanadamu ana udhaifu wake. Una kigonjwa chako, kama una kigonjwa chako wewe huyo, kwa kukiona kigonjwa chako, mke kamuona mmeo ana kigonjwa fulani, kigonjwa kile ndio yeye anachokipenda, atatulia naye, hatomvumilia. Ukiona unavumiliwa sana kwa makosa unaoyafanya sana, ima wewe mume au mke, jua kabisa ndoa hii ndani yake ina mashaka, kwa sababu ndoa haihitaji uvumilivu. Maneno haya tunasemezana sana, tunaambizana sana, bwana vumilia, ndo anapigwa ndani, ndo anafedheshwa ndani, avumilie tu. Huu sio uwepo wa alama ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameifanya ndoa kuwa ni kitu kikubwa sana. Mtume anatuambia ndoa ni sunna, lakini Allah anasema ndoa ni alama ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini iwe alama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Iwe ndani yake kuna udhalilishaji, iwe ndani yake kuna ufedheshaji, wakati alama ya Mwenyezi Mungu ikiwa itatulia kikweli kweli, mtu leo hii anafanya ibada, anamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema ukweli, anamwambia mumewe, ima mume wake amekosea akamwambia ukweli. Na leo hii ukimuona mtu anakuvumilia akashindwa kukwambia ukweli, ndani yake sio jambo zuri. Ndoa inahitaji muambizane ukweli, uache urongo. Mume mwambie mke wangu umekosea. Ikiwa unalivumilia tu, manake unajakala moyo, unakaa nalo. Na hili leo niwaambie sana nyie wakina mama, nyie wake, wanawake ndio wanaongoza sana kukaa na mambo ndani ya nafsi yao. Anakaa nalo wewe, mwisho wa siku kwenye kikao ndo anakuja kuyafungua, anafungua kitabu kizima anayasema. Kwa nini usiseme na mume wako ndani, ukamwambia ndani? Usivumilie tu ukasema ndoa ni kuvumilia. Tena unakutana na shoga na kumwambia mimi navumilia sana we, unavumilia vipi? Mwambie ukweli. Ndoa inahitaji tusemezane ukweli. Ukimwambia mwenzio ukweli, basi ipo faida kubwa itapatikana, kwa sababu ndoa ni katika alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndoa inahitaji mapenzi na kuhurumiana. Unayempenda utamhurumia, hautomvumilia. Ukimhurumia hautomvumilia. Mhurumie mwenzio, mpende. Vitu viwili hivi ndivyo ambavyo leo hii nilikuwa nimevifunga katika ndoa haina uvumilivu. Ndoa ina mapenzi na huruma. Ukivichukua vitu hivi ukavifanyia kazi, kwa mtu mwenye kutafakari kwa makini, ndugu yangu, itengeneze ndoa yako katika mfumo wa mapenzi na kuhurumiana. Ukitengeneza katika mfumo huu, utaondosha lile neno linaloitwa watu kuvumiliana. Unayemvumilia maana yake wewe umpendi. Unayempenda kwa dhati hutomvumilia, bali utamhurumia. Hata anapokukosea utamwambia, leo mume wangu umenikosea. Lakini pia hata mume naye pia anapokosewa na mke atamwambia, mke wangu leo umenikosea, mke wangu. Sio unakaa nalo unavumilia tu. Vijana wanasema unakufa na jaka la moyo, unakufa na tai shingoni. Ndoa haihitaji kufa na tai shingoni. Ndoa inahitaji ukweli, kwa sababu ndoa ni maisha. Kama ni maisha, ndani yake yafungamane na mapenzi, yafungamane na kuhurumiana, yasifungamane na kuvumiliana. Ukivumilia utachoka.
Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuongoze katika njia ya haki, atuondoshe katika kile ambacho tunachodhani na kujua, kwa maana ndoa ni kuvumiliana, bali tutambue na kujua kwamba ndani ya ndoa ni mapenzi na ndani ya ndoa ndani yake ni kuhurumiana. Maisha ya ndoa si maisha ya boyfriend na girlfriend, kule mtavumiliana, lakini katika ndoa hakuna kuvumiliana, kuna mapenzi na kuhurumiana. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki. Mwenyezi Mungu atupe salama na amani katika majumba yetu. Mwenyezi Mungu azipe mapenzi na kuhurumiana ndoa zetu. Mwenyezi Mungu aondoshe katika ndoa zetu neno kuvumiliana. Lakini kubwa, Mwenyezi Mungu aipe amani nchi yetu ya Tanzania, atupe amani, amani ambayo itakuwa inatuwezesha katika kuyatekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia. Allah atuwafikishe na Allah atuongoze katika njia ya haki. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.